Kipekee shukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi kubwa anazozifanya kutuletea Watanzania maendeleo ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii, pamoja na kuboresha na kuishi mfumo wa demokrasia vingi vya siasa hapa nchini. Aidha, kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais ambacho kilikia masuala ya demokrasia kilifanya kazi kubwa nzuri kwa kutoa maoni ya namna ya kuimarisha demokrasia ya vyama vingi sambamba na kudumisha amani nchini mwetu. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukipongeza sana kikosi kazi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na tija yake tunaendelea kuiona kwa maslahi ya Watanzania wote. Kwa hakika nchi hii ni yetu sote, hivyo tuna wajibu wa kuijenga na kuimarisha amani na mshikamano kwa muda wote. Hali ya siasa katika nchi yetu ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujipatia riziki katika hali ya amani kabisa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kusimamia amani na kuwaletea maendeleo wa Tanzania bila ya kujali itikadi za kisiasa. Hivyo jukumu la kulinda amani ya nchi yetu ni jukumu letu sote. Sisi kama viongozi tutekeleze wajibu wetu na tujiepushe kufanya matendo yanayoweza kusababisha kupotea kwa amani. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, tuna jukumu la kulinda amani ya nchi hii. Na wasihi sana viongozi wenzangu, mjitahidi kwa nafasi zenu kuwa nasihi wanachama na wapenzi wa vyama vyenu kwamba amani hii tuliyonayo ni tunu adhimu, hatuna budi kuilinda kwa namna yoyote ile. Aidha, nawakumbusha muwahimize kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi, hasa wakati wa kuendesha mikutano ya hadhara. Lugha ambazo zimekuwa zikitumiwa na baadhi yetu sio nzuri na zinaweza kusababisha mpasuko wa umoja katika taifa letu. Tusipokuwa makini na jambo hili, linaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Hivyo nawasihi sana tulinde amani ya nchi yetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mwisho, tutumie matokeo ya mkutano huu kubadili tabia zetu pale ambapo tutaona tabia hizo zinaweza kuvuruga umoja na mshikamano tulioujenga kwa takriban miaka 60 sasa. Tuweke uzalendo mbele wa taifa letu kuliko kitu chengine chochote. Tanzania yoyote pahala popote alipo ana wajibu wa kuisaidia Tanzania katika kuhakikisha tunaendeleza suala zima la amani na mshikamano ndani ya taifa letu bila ya madhara yoyote. Kwa niaba ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sasa naomba nitamke rasmi kwamba mkutano wa Baraza Maalum la Vyama vya Siasa uliokuwa ukitathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na kujadili hali ya kisiasa nchini nimeufunga rasmi.